Ujumbe wa leo, hotuba anayoongea mheshimiwa, naomba usogee, utulie, usikilize kwa makini. Ujumbe wa leo, hotuba anayoongea mheshimiwa.
Ujumbe wa leo unakuhusu wewe, hotuba ya leo inatuhusu sisi. Ujumbe wa leo unakuhusu wewe, hotuba ya leo inatuhusu sisi.
Amekuja kwako kwa ajili yako, ziara hii fanye mabadiliko yafanyike kwako. Amekuja kwako kwa ajili yako, ziara hii fanye mabadiliko yafanyike kwako. Sogea uketi, usikilize maneno ya mheshimiwa. Sogea uketi, usikilize nini anaongea. Sogea uketi, usikilize maneno ya mheshimiwa. Sogea uketi, usikilize nini anaongea.
Ujumbe wa leo, hotuba ya leo ni ya mheshimiwa, yaani Mungu mkuu, ni ya mheshimiwa, yaani Mungu mkuu. Mungu anasema na wewe kwa njia ya watumishi. Shika neno lijue neno ndio hotuba ya leo. Mungu anasema na wewe kwa njia ya watumishi. Shika neno lijue neno ndio ujumbe wa leo. Ukilishika neno utakuwa na nguvu, hakuna kitu chochote kitakachokufanya wewe uanguke. Ukilishika neno utakuwa na nguvu, hakuna kitu chochote kitakachokufanya wewe uanguke.
Umesikia kwa makini wewe, umeelewa vizuri wewe, umesikia kwa makini wewe, umeelewa vizuri wewe.
Eleza shida zako, eleza matatizo yako. Mheshimiwa Yesu yuko hapa anazungumza na wewe. Eleza shida zako, eleza matatizo yako. Mheshimiwa Yesu yuko hapa anazungumza na wewe.
Kwa nini usumbuke? Kwa nini utaabike? Kwa nini uhangaike? Mheshimiwa Yesu anakusubiri wewe. Kwa nini usumbuke? Kwa nini utaabike? Kwa nini uhangaike? Mheshimiwa Yesu anakusubiri wewe.
Ujumbe wa leo, hotuba ya leo ni ya mheshimiwa,